Bana, alafu anapenda vitu vizuri, anapenda maendeleo, anapenda yani, alafu pale pale apatikane Dogo Janja, apatikane Makonda, ndio mbunge wa Arusha.
Ndio.
Ah, Arusha bado tutaiona kama New York.
Eh bwana.
Arusha ni New York. Yes, yeah.
Eh bwana, sawa sawa.
Yaani tutakuwa tunaenda kula good time, tunaenda kula bata Arusha.
Ndio, ndio.
Kwa maana
Ndio.
Sawa sawa.
Arusha kama vile Kenya, mtu akitaka kula bata aenda zake Mombasa, basi sisi tutakuwa tunaenda kula bata Arusha eh.
Ndio. Arusha. Sawa sawa. Arusha ya Makonda na Janjaro.
Arusha ya Makonda na Janjaro inaitwa Arusha ya Makonda na nani na Janjaro
Janjaro.
Sawa sawa.
eh.
Bana, juzi hapa kuna kauli aliiposti Diamond Platnumz kidogo ikazua gumzo mitandaoni.
Aha.
Anamaanisha nini?
Eh.
Aliposti ya kwamba bwana, mwanaume upasi kutumia nguvu nyingi sana kuona wanawake. Unaweza kuwa na mwanamke mmoja, lakini ukiona haitoshi basi kidogo unaweza ukachukua pili, lakini ukiona haitoshi sana unaweza ukachukua watatu, lakini ikikupendeza zaidi bwana unaweza ukachukua zako wanne. Hii ni sunna kwa mtu wa Kiislamu.
Mashallah, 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 mashallah.
Umsemo kidogo ukazua gumzo wakati tunajua Diamond amemuoa Zuchu. Hebu ustazi, hem tuambie hapa.
Kwa hapo mimi kusema kweli siwezi kumpinga. Umesema anaitwa nani?
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Da.
Diamond Platnumz.
Yaani unajua mpaka nizoee kuliita hilo jina.
Au sema Simba.
Eh, niseme Tembo.
Simba.
Ah. Kwa hiyo nikwambie bwana, kwa hapo kusema kweli Diamond Platnumz hakufanya makosa kwa sababu ile ni aya ya Mwenyezi Mungu.
Eh.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya kitu kizuri lazima umpigie makofi.
Yeah, sure.
Na huwezi kuwa hata kama mtu upendi baadhi ya mambo yake, hata akifanya jambo liko correct, liko sawa, alafu uponde tu, hata kama ni Qur'ani pia waiponda, unaingia katika shirki na kufuru.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba.